Ni wakati wa kukomesha ukatili wa kijinsia unaowakabili wanawake na wanaume na wavulana ni kitovu cha hili kote duniani, kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohammed. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe binafsi kuhusu jinamizi hilo la ukatili, Bi Mohammed amesema wanaume na wavulana ambao wanafumbia macho ukatili dhidi ya wanawake lazima wakubali kwamba wanashiriki ukatili huo. Ameongeza kuwa wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19, Umoja wa Mataifa umeripoti ongezeko kubwa la ukatili majumbani, wakati wanawake wengi wakilazimika kukwama na watu wanaowafanyia ukatili. Hivyo ametoa wito kwa watu wote, hususan kwa wanaume na wavulana, kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na kushikamana na wanawake hao ambao ni mama zao, dada zao, binti zao na wenzi wao.
Around the world, violence against women and girls, especially rape, is skyrocketing.
Duniani kote ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ikiwemo ubakaji unaongezeka.
Many incidents have triggered widespread outrage.
Matukio mengi yamechochea ghadhabu kubwa, lakini bado wengine wanajaribu kucheza mchezo wa zamani wa kutupa lawama kwa wengine, wakilaumu janga la COVID-19, changamoto za kiuchumi na kijamii, hali ya sintofahamu na hata bila haya kuwalaumu waathirika ambao mara nyingi ni wanawake au mbaya zaidi wasichana.
Yet some keep trying to play the oldest game in the book, blame game. Blame the COVID-19 pandemic. Blame social and economic stress. Blame uncertainty. Even outrageously blame the victim. Usually a woman, or worse still, a girl. Blame anything, everything but the perpetrator. Even outrageously blame the victim.
Nami nasema hakuna kingine chochote cha kulaumu isipokuwa watekelezaji.
Usually a woman, or worse still, a girl. Blame anything, everything but the perpetrator.
Katika ombi hilo, Bi Mohammed akaenda mbali zaidi na kusisitiza kwamba
Let's be really clear. Sexual violence, in any form of violence, is simply violence.
Hebu na tuwe wazi, ukatili wa kingono na ukatili wa aina yoyote ile ni ukatili, na hakuna sababu juu ya hilo.
There is absolutely no excuse. There is no justification, and there must be zero tolerance.
Hakuna kinachohalalisha na tunapaswa kutovumilia hata kidogo ukatili huo.
In any form of violence is simply violence.
Sisi sote ni lazima tusimame kidete na kuukemea.
There is absolutely no excuse. There is no justification, and there must be zero tolerance.
naibu katibu mkuu huyo ambaye ni mama wa mabinti wane, hata hivyo, amesema sauti iliyomsukuma kulipazia sauti swala hili ni ya watoto wake wa kiume. Akawageukia wanaume na wavulana na kuwaambia.
Men and boys, sons, husbands, we must have this conversation.
Wanaume na wavulana, nazungumza nanyi. Hili ni lenu.
Take responsibility, speak up, stand with men and girls.
Timizeni wajibu wenu, pazeni sauti, simameni na wanawake na wasichana.
Try by joining the EU and the UN initiative on Spotlight to fight violence against women everywhere, in our societies, our communities, and at home.
Mjiunge na wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa ajili ya amani kila mahali, katika maeneo ya vita na majumbani.